Kwa hivyo sasa nyinyi mkiona sisi watu wa Mount Kenya tumerudi na tunakuja kwa kifujo, kwa fujo kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ni kwa sababu ya ile kazi alifanya, ile tumeona na macho. Kwa hii muda yote hakuna mtu ana experience ya kuongoza nchi kama Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Amekuwa minister wa kila aina na hajakuwa na kashfa hata moja. Ama namna gani? Unajua hii ni maneno iko kwa historia, ile imeandikwa, kila mtu anajua, si ni kweli? Kwa hivyo niwaambie, sisi watu wa Mount Kenya tunataka kurudi kwa ile uhusiano yetu na jamii ya Wakamba. Kwanza ile ilikuwa ya Mheshimiwa Kenyatta na Mheshimiwa Ngei. Alafu tukuje tena kwa ile ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Kibaki. Turudishe ile gema yetu ya zamani. Ndio tulichagua na sisi ndio tuliongoza hiyo uchaguzi wa UDA na President Ruto. Tukafanya kazi kubwa sana na bidii kubwa sana. Kitu ya kwanza tulifikiria tunalipa yeye deni. Tukifikiria yeye ni mtu mzuri sana. Na mnakumbuka alikuja mpaka na Biblia kila pahali. Kwa hivyo sisi tulidanganywa tukiwa mtu ambaye vile alikaa hata wewe ungedanganywa. Na ndio unaona pastors wote na mabishop walidanganywa hapo katikati. Na ukiangalia vile vijana wote walidanganywa, hustlers, vile watapata pesa watajirike. Mama mboga the same, wakadanganywa wote, wakapiga nduru gemi na nini, wakifikiria ni mtu mzuri sana, akiingia hawataenda kwa Shylock tena. Si ndio alikuwa anawaambia? Watu ya bodaboda the same, waliambiwa hakuna tena Shylock. Hakuna tena kwenda na title kwa bank, pesa mtapata na mtatajirika kama wale wengine. Mkumbuke hata walimu wote na watu ya university, hakuna mtu hakudanganywa, na hakuna yule anaweza sema ati yule mwingine ni mjinga kumshinda. Wajinga walikuwa wengi, wale walidanganywa. Na kwa hivyo wakiwa wengi sasa inakuwa neutral, si ndio? Lakini sisi wote tunajua tulifikiria ni mtu mzuri sana, ama namna gani? Ile story alikuja naye, kila mtu angedanganywa hapo katikati. Lakini naye vile ameongoza, ukiangalia alikuwa amesema hakutakuwa na extra judicial killings kabisa, ati hakuna mtu yote atauliwa kiholela na askari bila kujulikana ama bila kupelekwa kotini. Alikuwa pia amesema hakuna watu watabomolewa manyumba ovyo ovyo. Juzi watu Nairobi wamehangaishwa, wamewachwa na umaskini mwingi sana, wanalia, wengine wamekufa kwa sababu ya kuona jasho yao yote hii imeenda chini. Sisi wote sasa watu wa Mount Kenya, let me tell you. Na ujue mimi nikiongea kama mtu wa Mount Kenya, mimi nimekuwa hapo karibu sana, nilikuwa kwa serikali ya Kibaki kama assistant minister. Nikaona Kibaki akikuja kuwa president. Nikaona Uhuru Muigai wa Kenyatta akija kuwa president. Mimi nilikuwa hapo kwa hiyo campaign. Si bado tena juzi tulikuwa kwa Ruto tukifanya campaign. Sasa vile hao wanakujanga ndio vile Kalonzo anakuja, ndiye atakuwa president 2027. Uamini usiamini, Kalonzo ndiye atakuwa nini? President. Kwa sababu kitu ya kwanza, vile sisi watu wa Mount Kenya tumeumia. Tukiona Kalonzo tunakumbuka tu vile walikuwa wanaongoza vizuri na Mheshimiwa Kibaki. Nchi hii ikapata maendeleo, nchi yote ikanawiri, wakaongoza kwa njia ya amani. Mheshimiwa Kalonzo akashikilia mzee Kibaki, wakaongoza kwa njia ya kiheshima, wakaheshimiwa, nchi ikaheshimiwa.